Dkt. Samia ametimiza, ametekeleza na kazi zake huzitafuti, zinaonekana kwa vitendo. Nani kama Dkt. Samia? Lakini la pili, ndugu zangu, naomba mniamini nami katika nafasi ya ubunge wa jimbo la Kibamba. Wasifu wangu umeelezwa, Mheshimiwa Mtengo ameeleza, Mheshimiwa Mbowe ameueleza, mwenezi wetu wa wilaya ameueleza, lakini pia kaimu wetu katibu wa CCM wilaya dada yangu Aziza ameueleza, lakini dada yangu Maida naye pia amenielezea vizuri sana. Asanteni sana wote kwa kuwapa imani wananchi hawa wa Kibamba. Kibamba oye! Ndugu zangu, anasema utakiwi kujisemea, kweli si kweli? Lakini wameeleza mengi na naamini na mengine hawajayamaliza, mtaendelea kuyasikia kwa kadri muda utakavyokuwa ukienda. CCM oye! Ndugu zangu, naomba mnipe nafasi, naomba mnipe wadhifa huu nikawatumikie, niwe mwakilishi wenu katika Bunge, niende nikawe sauti yenu serikalini, niende nikawe sauti yenu katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, nikishirikiana na mdogo wangu OTAIGO MWITA. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, sitawaangusha. Leo hii ni mkutano wa diwani, tunazindua kampeni zake, lakini kwa kuwa nimepata jukwaa hili na kwa kuwa nitaenda kushirikiana naye katika maendeleo ya kata hii, nipende kusema machache sana ambayo nitayasimamia katika maendeleo ya kata ya Kibamba. Kibamba oye! Mlinisikia tarehe 7 mwezi wa 9 wakati wa uzinduzi. Pamoja na mambo mengi, changamoto kubwa na kipaumbele cha kwanza nitakachokishughulikia ni ujenzi wa barabara zetu. CCM oye! Najua jimbo hili lina mtaluko mkubwa na jiografia kubwa sana, barabara mahitaji yake ni makubwa. Najua ziko barabara ambazo tayari zimefanyiwa kazi. Tumeisikia barabara ya Ndogo Shija. Nitaendelea kuhakikisha mkandarasi Songwe Engineering anayetimiza mradi ule wa kilomita 4.16 kuhakikisha mradi ule unakuwa wa viwango na unakamilika mapema na kwa wakati. CCM oye! Lakini la pili, najua barabara zetu za ndani nyingi hazipitiki vizuri, kweli si kweli? Nitaenda kushirikiana na mdogo wangu diwani wenu mtarajiwa, ndugu yangu OTAIGO, kuhakikisha tunafanya matengenezo katika barabara korofi ili ziweze kupitika wakati wote. Ndugu zangu, CCM oye! Ya kwanza, barabara ya Sabato tutaisimamia kuhakikisha inakamilika na inafanyiwa matengenezo ili iweze kupitika wakati wote. CCM oye! Barabara ya Masumini na yenyewe pia tutaifanyia kazi. Kiluvya shuleni Sayuni, lakini pia Mungu Mwema Yerusalemu, hiyo nayo pia ni barabara ambayo tutaifanyia kazi kuhakikisha inaondolewa maeneo korofi. CCM oye! Kwa upande wa Delini tutahangaikia ujenzi wa kalvati la box pale, lakini pia natambua ipo changamoto ya zahanati katika maeneo yetu, kweli si kweli? Kwa upande wa eneo la mjini Mua, ndugu zangu, tutajenga zahanati ambayo tunaamini itaweza kutoa huduma bora ya afya pia katika mtaa wa Kibamba. CCM oye! Eneo la pili, ndugu zangu, tutahakikisha tunajenga kituo cha afya katika mtaa wa Kiluvya, kituo cha afya ambacho tunaamini pia kitaweza kuhudumia na wananchi wa mtaa wa Kibwegere. Afya oye! CCM oye! Lakini kwa ndugu zetu wa Gogoni na kwenyewe tutapambana kuhakikisha tunajenga zahanati kwa ajili ya mtaa wa Gogoni. Gogoni oye! CCM oye! Yapo mengi tutakayoyafanya kwa upande wa maji na mengine, bila kusahau uendelezaji wa wajasiriamali wetu, kuwapatia mitaji, kuwapatia maeneo ya biashara. Natambua kwa wafanyabiashara mnaofanyia kazi hapa, mmekuwa mkisumbuliwa, mmekuwa mkiondolewa mara kwa mara na kufukuzwa. Tutafuatilia kuona ni kwa namna gani mnaweza.
Shughuli zenu za biashara. Wajasiriamali oye! CCM oye! Kwa upande wa shule na kwenyewe serikali imefanya kazi kubwa. Ukiangalia kwa elimu sekondari, zaidi ya shule 6 za sekondari zipo. Tutapambana kuhakikisha tunajenga shule mpya, lakini zaidi shule pia za kidato cha 5 na cha 6. CCM oye! OTAIGO Mwita oye! Mtamchagua? Mtamchagua? Hebu simama juu, simama juu kama mtamchagua OTAIGO Mwita. Simama juu, punga mikono, punga mikono. OTAIGO oye! Mwisho kabisa, mlisema mimi ni dada eh? Na mlisema mimi ni mama eh? Na mimi kwa unyenyekevu mkubwa naomba niwaombe kura nyingi za kishindo kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu. CCM oye! Dr. Samia oye! Naomba kura nyingi za kishindo kwangu ANGELLAH KAIRUKI kuwa mbunge wa jimbo la Kibamba. CCM oye! Kairuki oye! Kina mama oye! Vijana oye! Wazee oye! Lakini mwisho kwa kitiki na mimba yetu, mdogo wangu OTAIGO Elisha Mwita, namwombea kura nyingi za kishindo aweze kuwa diwani wenu wa kata hii muhimu yenye heshima iliyobeba taswira ya jina la jimbo la Kibamba. CCM oye! OTAIGO oye! Nawashukuruni sana na naamini itakapofika Oktoba 29 tunafanyaje? Tunatiki, tunatiki, tunatiki kwa Dr. Samia, kwa ANGELLAH KAIRUKI, kwa OTAIGO Mwita. Nawapenda sana Kibamba, msiniangushe. CCM oye! Haya, mnamwona? Mnamwona OTAIGO? Mtamchagua? Naombea kura nyingi za kishindo OTAIGO Mwita aweze kuwa kiongozi wenu, diwani wenu wa kata ya Kibamba kwa chama cha CCM oye!
Mafanikio tumeyaona, mafanikio tumeyaona na hatujasimuliwa wala kuyasikia, tumeyaona. Ndugu zangu, yamesema mengi, lakini nasema palipo na mafanikio pakosi changamoto, lakini changamoto zilizopo kwa sasa hivi ndizo ajenda kubwa zinazoenda kutatuliwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Nitazungumzia upande wa miundombinu, ikiwa ni ajenda ambayo niko nayo dhahiri, nikitambua umuhimu wa kuwa na barabara, vivuko na hata madaraja katika maeneo yetu. Na niseme, mmemsikia mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi, dada yetu, mama yetu Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki amezungumza bayana ni namna gani atakapokuja kusaidia na kutekeleza miradi mikubwa ambayo ipo ndani ya kata ya Kibamba. Tunatambua kuna kivuko au daraja la kuunganisha kati ya Kiluvya madukani na Kiluvya kwa Komba. Tunatambua daraja au kivuko cha kwa Matembezi katika mtaa wetu wa Kibamba. Tunatambua barabara zetu za ndani ambazo zipo katika upande wa Hondogo kwenda kwa Mchungaji Daudi. Tunatambua barabara za Mnarani Kibwegere. Ndugu zangu, mna sababu ya msingi ya kukichagua chama cha CCM. Mna sababu ya msingi kwa kumpigia kura za kishindo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeshuhudia mengi yamekwisha kufanyika, lakini leo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeonyesha njia na namna ambayo tutaenda kutatua changamoto hizi, mimi nikiwa diwani, lakini mbunge akiwa Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki. Sisi.
Oye! Tunatambua barabara zetu za ndani, kuna barabara ambazo zimefunguka, kuna barabara zenye ngazi ya kifusi, lakini zote barabara tunazitambua. Na ndugu zangu, mkinituma mimi mtumwa wenu, nitafikisha na nitakuwa sauti yenu ndani ya manispaa ya Ubungo. CCM oye! Na niseme nimefanya kazi kama mchumi halmashauri ya wilaya ya Rorya, kazi ya udiwani. Ndugu zangu, mimi ndio nilikuwa naandalia makabrasha. Sasa jamani, anayeandaa na mnasemaje ndugu zangu? Najua pa kupita, nilikuwa huko. Kwa ndugu zangu, niwahakikishieni nina uzoefu mzuri, kwa sababu nimekuwa huko, nimefanya kazi kama mchumi. Kwa hiyo ninachokiahidi hapa, kwanza ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi katika ilani 2025 2030, lakini pili ni kitu ambacho na uhakika kwamba kitatekelezeka iwapo mafiga matatu. Mafiga mangapi ndugu zangu? Yatakuwa pamoja. Mnasemaje? Tumpigie rais kura za kishindo, lakini mbunge na mimi diwani. Nisema ndugu zangu, upande wa maji natambua kuna miradi ya maji katika kata yetu ya Kibamba na mingi imekwisha kufanyika, lakini natambua maeneo ya Kibwegere na maeneo ya Hondogo na maeneo mengi ya kata ya Kibamba tuna miundombinu chakavu, na kuna sehemu nyingine kutokana na idadi ya watu kuwa wengi wanapata maji kwa uchache. Chama cha Mapinduzi katika ilani yetu ya mwaka 2025 2030 imetenga na kusema ya kwamba wananchi katika nchi ya Tanzania, kwa sababu sisi watu wa Kibamba ni Watanzania, ndugu zangu, kazi yetu ni kuhakikisha wananchi wa Kibamba wanapata maji safi na salama, na mmeshuhudia dhahiri, kama hamjaona kwa jirani, mmeona kwenye vyombo vya habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na nia ya kumtua ndoo mwanamke. Mnasemaje ndugu yangu? Mnasemaje? Wana Kibamba, mnasemaje? Ilani yatekelezwa, tutaleta maji, tutahakikisha kila mwana Kibamba anapata maji safi na salama. CCM oye! CCM oye! Natambua kuna mengi yamekwisha kufanya kwenye upande wa elimu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 na mengi tumeendelea kuyashuhudia, lakini niseme natambua uchakavu wa shule zetu, natambua uchakavu wa majengo ya shule zetu, majengo ya Kiluvya, majengo ya Kibwegere na majengo ya Hondogo. Sasa ndugu zangu, mkikichagua Chama cha Mapinduzi, chama pekee kinachoaminika na wananchi, lakini chama pekee kinachoweza kuleta maendeleo ya kweli kwa wana Kibamba. Mkinichagua mimi, ndugu zangu, nitamwambia dada yangu Angellah, kuna shule inahitaji madawati, kuna shule inahitaji ukarabati, kuna shule inahitaji vyoo, naye atasema atayafikisha sehemu husika. Jamani, si mmeng'atwa sikio? Si mmesikia? Mimi siwakumbushi, lakini mmesikia. Ndugu zangu, nizungumze upande wa afya, sio kama ni sehemu ya kipaumbele. Natambua kuna mchakato uliokuwa umekwisha anzwa katika zahanati ya Kibwegere, wakianania zahanati ya Kibwegere kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Natambua mtakaponichagua ndugu zangu, mtakapokichagua Chama cha Mapinduzi, mtakapomchagua dada yetu Angellah Kairuki, mkamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu, hatua ya kituo ya zahanati ya Kibwegere kuwa kituo cha afya haitakuwa ndoto. Nizungumze, natambua mchakato wa awali wa zahanati ya Gogoni. Natambua kuna kazi ambazo zilikwisha kufanyika, kazi za awali, lakini ndugu zangu, nawakumbusha Kwa kuwa tayari kuna nguvu za wananchi, nitumieni mimi nikawasemee katika manispaa ya Ubungo, nikamwambie Angellah Kairuki mbunge wetu kuwa Wanagogoni wanahitaji zahanati, Wanagogoni wanahitaji zahanati waweze kupata huduma. Lakini wakumbushe ndugu zangu wana Kibamba, nao wanahitaji zahanati. Katika miaka hii mitano mtakapokichagua Chama cha Mapinduzi, hilo litatekelezeka. Ndugu zangu wana Kibamba, natambua kuna changamoto katika maeneo ya Delini kuhusu mitaa. Majina mengi yalikosewa kwenye mifumo na baadhi ya mitaa bado haijaingizwa kwenye mifumo. Watu wa Delini na sehemu nyingi za kata ya Kibamba, niwaahidini ndugu zangu, hilo nimelipokea kwa sababu nimelisikia, nimeliona, nimelishuhudia, nitaenda kulifanyia kazi. Ndugu zangu, hapa tulipo kama mnavyopaona, kuna wafanyabiashara wengi, kuna maafisa usafirishaji. Mimi sipendi kuwaita bodaboda wala madereva bajaji, ni maafisa usafirishaji. Wanahitaji sehemu ya parking, wanahitaji sehemu ya kufanyia biashara, mama mboga mboga na wengine wafanyabiashara wajasiriamali waliopo katika maeneo hii. Ndugu zangu, natambua hiyo changamoto. Ndugu zangu, naitambua hiyo changamoto, na kwa kuwa ni mjasiriamali, naelewa umuhimu wa kuwa na mahala palipo safi na palipo salama, pasipo na bughudha kwa ajili ya wafanyabiashara kufanya shughuli zao. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu niseme, tunajua na mimi nafahamu kuna changamoto wa urasimishaji wa ardhi. Kuna watu wengi walikwisha pimiwa na wengine hawajapimiwa. Hilo ndugu zangu nimelikuta, nitalifikisha mahala husika. CCM oyee! Niseme natambua juhudi ambazo zimekwisha kufanyika na Chama cha Mapinduzi, lakini natambua umuhimu wa wananchi wetu, wananchi wa kata ya Kibamba kuwezeshwa kiuchumi. Serikali yetu, serikali sikivu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu sana. Imetenga 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri yetu na halmashauri zote zilizopo Tanzania, ya asilimia hiyo ielekezwe katika kumuinua mwananchi kiuchumi, sana sana wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nitalisimamia hilo ndugu zangu, wafanyabiashara na wajasiriamali, wakina mama zangu na vijana, nitalisimamia hilo. Nitaikumbusha halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwamba ina jukumu la msingi la wananchi wa Kibamba kupata huduma za mikopo zisizokuwa na riba, kwa sababu ndugu zangu, sikodi zetu nitaenda kuwasemea, mkinituma nitafika na nitasema. Ndugu zangu wana Kibamba, jioni hii ya leo nimekuja kwenu nikiwa mnyenyekevu kabisa, nikiwa mnyenyekevu kwa niaba ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, kilichoniamini na kuniteua, nikiwa mnyenyekevu kabisa, nikiwaomba ndugu zangu mnikopeshe imani yenu, nikiomba ndugu zangu mnikopeshe imani yenu, ili mimi kijana wenu, kijana wa Kibamba, mchumi, nikafanye kazi. Lakini mkinikopesha imani yenu ndugu zangu, nami nitawalipa kwa kuwa na nidhamu, kwa kuwa sauti yenu ndugu zangu, lakini kwa kufanya kazi kwa ubunifu, ili Kibamba yetu iweze kupiga hatua. Tutaendelea na mikutano ya hadhara ndugu yangu, tutaendelea na mikutano ya hadhara wananchi.
Wa Kibamba tutaendelea kuyasema mengi ambayo ya Chama cha Mapinduzi kitakuja kutekeleza. Nitumie muda huu kuomba kura za kishindo, ndugu zangu na wananchi wa kata ya Kibamba, kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama ashinde kwa kishindo tarehe 29 Oktoba. Nitumie muda huu kumwombea dada yangu, mama yetu Mzungu, kura za kishindo, dada yetu Angellah Jasmine Kairuki. Nitumie muda huu, ndugu zangu, kujiombea mimi mwenyewe kura za kishindo, wana Kibamba. CCM oye! Mimi ni mwana CCM na maendeleo ya kweli yanaletwa na CCM. Mimi ni mwana CCM na utekelezaji wa kweli unatekelezwa na CCM. Mmeona katika ilani yetu 2020 25 na sasa tunaenda kutekeleza tena. Niwashukuruni sana na Mungu awabariki wana Kibamba. Kura zetu zote kwa CCM. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. CCM oye!